Kwanza ya kwanza, wabunge ama viongozi tunasikia kwamba wanalalamika usalama wao uko hatarini. Tulisikia naibu wa gavana kule Homa Bay akisema ya kwamba kuna watu majangili walitumwa kumwandama na akabadilisha safari akafanya nini na nini. Mimi nataka kuhimiza viongozi wa nchi hii, tunataka kuhimiza usalama wa nchi hii. Kama naibu wa gavana analia usalama wake, kama mbunge, mfanyikazi ama mtu mwenye nyadhifa kuu ya serikali anayepewa ulinzi na serikali, yani personal security, analilia usalama wake, na sisi wenye general security, je, usalama wetu uko kwa nani? You mean we are more secured than our leaders? That should not be the case. But in other words, leaders should also style up and stop propaganda and false information. Mwache kuleta wasiwasi kwa wananchi. Najua mnajua vita yenyu ambayo mnapigana. Najua unajua ni kwa nini unakimbizwa, kwa sababu kwa muda hujakuwa ukikimbizwa, na jana ama kesho kutwa umeanza kukimbizwa. Njoo utuambie ni makosa gani umefanya ndiposa unakimbizwa, ili wakati tunakutetea, tunakutetea tukijua ni makosa gani ulifanya, kwa sababu kwa wabunge wote, mbona ni wewe tu ukakimbizwe? Mbona ni wewe tu gari yako ikapiminiwe marisasi? We understand the role of our police. Maybe the police tried stopping you, you defied arrest, you defied whatever. They decided the only way to stop you is to shoot at your vehicle. And that is why we deal with robbers and people who defy the rule of law. So leaders, before you create dramas to this humble citizen, this innocent citizen, come clear, mutoke waziwazi, mutuambie ni nini inawasumbua na nini inawafanya.
Excuse bwana Mr. President, just one question.
Yes.
Point of may I know?
Yes.
Are you trying to criticize the shooting of Deputy Governor of Homa Bay?
Sorry?
Are you trying to criticize the shooting of
Not really. No, not really.
But what
I request you understand me, stop hearing me. There is a difference between hearing me and understanding me. Kindly understand me and stop hearing me. Then you will understand what I'm saying. I'm saying this and I repeat. Kindly, I'm repeating this one.
Eh, bana, hiyo haina kamba.
Kindly. And I want to be very categorical and clear. Please lend me your ears. Yes. I said this. It is very worrying that the most secured people in our nation are crying about their insecurity. Yet, we have people who need to secure them up to personal level. So my question is this very simple. Are we the general secured people more secured than this personally secured people? Because I understand Governor wa Homa Bay akona personal security with licensed guns and firearms to protect them. The other day we saw Rigathi Gachagua wakati alikuwa anazindua chama yake, wakati inasemekana goons walivamia pale, security wake walitoa mpaka AK-47. For the first time naona personal security ame pull out a big rifle like a AK-47 to disperse the goons. These people are so secured. But also contrary, we understand that there is high possibility of these leaders creating dramas, maybe to pursue other things. And I will say maybe, understand me, I've said maybe, these people are staging dramas to fool us. We are not going to buy that. Can they come clearly outside and tell us kwa nini wanakimbizwa? Kwa nini ni wao wanafuatwa? Ni kwa nini ni wao maisha yao iko hatarini, na wewe hapa Jacaranda hakuna mtu anakufuata? Sababu gani? Hakuna mtu anafuatana naye. So hao watu wanafuatana wenyewe kwa wenyewe. Viongozi hao maybe they were in a deal, deal imekata kuingiana, wanajua ni vita gani wanapigana, kisha hao nayo wanatuletea kama wananchi. We are not going to buy such like politics and cheap propaganda. Secondly, Mr. Speaker, this nation, yes.
Bwana President, My fellow members still has continued.
Say Kiswahili, speaker.
Kindly.
Don't speak on his behalf. Don't speak on his behalf. Wacha jitetee.
He is now using the word may.
No, you do. That is why I said you were not understanding me. You were hearing me before. So you have now started understanding me. Can you please continue? Please continue understanding my point. Thank you, Mr. Speaker. Now, kuna wakati nchi yetu tukiangalia misururu ya wanasiasa haswa kutoka Mlima Kenya. Kwa mfano Rigathi Gachagua. Kwa sasa Rigathi Gachagua anajua hana lake, na yeyote ambaye atamweka mbele, yeye nia yake kuu hata si kutetea wananchi, nia yake kuu ni kutoa Rais Ruto aende nyumbani. So Mr. Speaker, naona unaniambia muda wangu unazidi kuzunguka. Asante, acha izunguke, naomba mpaka nimalize tafadhali. Nina dakika 2 tu na nimalize. Ni kwa muda sasa tunaona misururu ya wanasiasa wakijaribu kujiweka katika nyadhifa nzuri ya kisiasa ifikapo 2027. Na mimi kile nimeangalia watu hawa kwa umakini, nimejaribu kuangalia kwa utulivu na kwa udadisi na kwa undani. Watu hawa hawana sera ya mwananchi ndani yao. Kwa mfano, Rigathi Gachagua kwa sasa ndiye anatuambia tusikize wananchi. Nataka kumuuliza, kwa siku 100 ambayo waliahidi wananchi unga itashuka, je, unga ilishuka? Alikuwa kwa ofisi wakati huo. Wakati alikuwa anaahidi wananchi mambo matamu matamu, ni wakati gani ilifika mpaka wananchi wakasahaulika? Saini Ruto must go. Ruto is not going because he is not working for the people. But Ruto is going because he's not dividing the piece of cake that other leaders required. It is high time wananchi tunafaa kufikiria mbele ya ukabila wetu.
Amesema nini?
Mr. Speaker, I ask the member of media to give me ample time.
Sasa speaker, good, good, good.
Wewe Oria, toka huko, wewe kuja hapa.
Mr. Speaker, nikimalizia, ni kwa muda sana tumeona viongozi hawa,
Order, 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 members.
ni kwa muda sasa tumeona viongozi hawa wakisifiwa na vikanyakazi wao, wakisifiwa na watu ambao wanategemea huenda sarufu fulani itatoka kwa mheshimiwa. Mimi nataka kurudia na nataka kusema, kama wewe unawania nyadhifa ya urais katika nchi hii, you know, for a number of time I've seen there is one guy called Fred Matiang'i. Hata yeye mwenyewe hana sauti. Kwanza kwa sasa anazungumziwa. Kwa sasa anazungumziwa. He's one candidate who is like a woman who need to be married. Ni sasa hivi anatongozwa, anaambiwa tutakupea hii, tutakupea ile, tutakupea hii nyingine.
President, you are correct.
Mi najua mwanaume ambaye anataka msichana anatoka mchana peupe na aseme ya kwamba mimi naona nimeshatairiwa, nimemaliza miaka, naona sasa nimetosha kupachika msichana wa mtu mimba, na nataka nikuwe baba ambaye atawajibika. Msichana njoo nikuoe hapa, nitakulisha na nitakufanyia kila kitu. Lakini ukiona mwanaume ambaye anapewa mwanamke, kuna tatizo mahali. Kuna tatizo mahali. And my Luhya brothers, you understand this. When you saw a man ambaye hakukuwa anashughulika na wasichana sana, alikuwa analetewa shangazi yake, anamtesa huko ndani kama ako na tatizo. And that is what Matiang'i is being done right now. So my brothers and sisters, Matiang'i is a good candidate, but he's being brought in a wrong way. He's being brought with the wrong channel. Kwa sasa Matiang'i hata akiwa rais, hata manufaa wananchi wa kawaida, bali ata manufaa wale ambao wanaenda kusponsor his campaign na wale ambao wana push about his agenda to be the president of this nation. And Matiang'i, we need a clear record of your past work, the past public office ambao ulikuwa umeshikilia. Njoo utuambie ni nini na nini na nini ulifanya ya kumanufaa wananchi wa Kenya. The only thing me I saw Matiang'i did, alijaribu kutembea akitishia head teachers and principal wakati wake wa education na kuleta reform.
A big dictator.
Lakini reform hiyo ilifanya nini? Tunauliza mpaka sasa hii reform hiyo ilifanya nini? So before you say Matiang'i, before you say anything, let a leader not be fronted to us by other failed leaders.
Ambao wameshindwa kuelekeza maendeleo kwao, ambao wameshindwa kuelekeza maendeleo ya kitaifa, kisha wanatuletea mtu mwingine. Yeye angefanya wakati huo. Asante sana Bwana Spika.